Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wakati wengine bado wako wanahangaika huku na Wema Sepetu, Tanasha Donna Oketch maisha yake yanaendelea.
Kama kawaida.
Ameweza kuposti video kwenye Snapchat yake akiwa anasikiliza wimbo kwamba bwana, this is a feeling, pale ambapo amezama kwenye mahusiano au kwenye love na mtu fulani.
Okay.
Anasema hako ndo ka feeling kake ambako anako kahisi pale ambapo amezama kwenye mahusiano na mtu fulani.
Anakahisi. Kwa maana yake anataka kutuaminisha kwamba kwa sasa hivi ni taken, yani ameshachukuliwa kitambo sana.
Anawezekana akawa sio taken, lakini kuna mtu ambaye kashaanza kumuelewa kama alivyosemaga tu yeye.
Lakini mimi naamini kabisa kwa muda wa mwaka mmoja sasa hivi akiwa ameachana na Diamond Platnumz na miezi kama mitatu hivi kama sio minne, naamini kabisa atakuwa na mshikaji sasa hivi. Sidhani kama yupo single. Kweli mwaka mzima siku 360 zinakuja tena mpaka zingine tena 300 unataka kuzikamilisha. Yuko vizuri.
Labda kama yale ya nalia, labda yuko kama yale ya Zuhu, nani Zu. Nani ni Zuchu?
Zuchu.
Zuchu, Zuhura Kopa.
Okay.
Kwamba watu wa wale ambao sio serious wapo. Lakini sijampata yule wasi.
Wasi wa kwanza kupanga na mipango na kupa mipango yangu ya nataka niishi hivi, nataka tufanye kina hiki. Okay.
Kwa Tanasha anaweza akawa naye, lakini hajapata yule wasi
Serious. Acha tuendelee kuvuta subira kwa sababu nakwambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi Na sisi tutabaki tutakuwa ni mashuhuda, tunafahamu kabisa kwamba Tanasha baada ya kutoka hapa kwa Tanasha Donna, kwa Diamond alienda Kenya, baada ya Kenya amekaa pale akaolewa na mwanaume mwingine tena.
sana.
Tutajua yote kwa sababu kikubwa ni uhai na tunamwombea kila la heri katika maisha yake. Mungu tu amsaidie.
Cha msingi tumpe muda.
Swala la muda tutajua mengi. Ila mimi naamini kabisa ana mpenzi wake, sema tu ni kwamba time ya kumweka public ndo haijafika, ila itafika.
Sasa Tanasha bwana, baada ya kuposti hiyo video, Zuu amekuja kuichukua na huyu Zuu ni shabiki yake.
Maana tunaweza kusema kama vile team Tanasha.
Team Zari. Ya, team Tanasha.
Kama ilivyo kina Zari Nation.
Na team Tanasha bwana akaja akaweka, alafu akasema I'm in love, alafu akacheka aka ka smile. Anasema kwamba someone is in love, alafu akacheka. Baada ya kusema hivyo anasema kwamba huyu dada anaga habari kabisa na mtu, yani ni yeye na maisha yake. Ya, Tanasha kiukweli ni moja kati ya disminder sana.
Ama hataki kufuatilia maisha ya mtu, aanze kufuatilia si wewe, si imekuaje, nimeenda nimerudi. Hana huo muda.
Hata Diamond aga na kashangeti. Sasa akatoto namna gani aka?
Yeah, alikuwa anaishi labda kama kwa mfano labda Diamond alikuwa ameshazoea kuwa anasumbuliwa, labda akishaachana na mtu anakuwa anamsumbua sumbua, basi kuna watu ambao wana msimamo.
Kuja kuona kama mtu ambako kako vingine kabisa.
Wanakuwa na msimamo kabisa, yani utake kutuma hela tuma, utaki acha, yani ni wewe mwenyewe utakapojisikia. Nikutumia hela, sasa tuma, si unajua ni wajibu wako. Sasa mbona nijibu hivyo? Kwa hiyo hujui kama ni wajibu wako kutuma hela. Ukitaka acha, ukitaka tuma. Kwa hiyo yani mtu ukutana na mtu hivyo lazima ujisikie.
Sio Tanasha ndo anamjibu hivyo Diamond.
Tunashumu, sio Tanasha kama anamjibu hivyo. Lakini kuna watu wa hivyo kwamba kwa vipi nikutumia hela mtoto? Anakwambia kwa hiyo hujui wajibu wako. Hujui, kwa hiyo mtoto ni wa kwangu, si ni wa kwako. Kwa hiyo niulize kama unatuma utume pesa au usitume. Wapo hivyo wengi sana.
Umeingia sasa kwamba wengine wakiendelea kurecycle vomiti huku in new catch, yani vile Wema ni kazuri, Diamond achoki kumchezea. Anasema hope she is smart like akina T.
Kwamba Diamond anarudisha matapishi yake.
Anarudia Matapishi.
Matapishi.
Anasema yani kawema kalivyo kazuri, Diamond hatochoka kumchezea.
Okay.
Lakini natumaini she is smart like T.
Yeah, kwa maana yake Wema
Kwa hiyo akina Team Tanasha wenyewe wanaaminia kwamba Tanasha ni akili ipo.
smart.
Na Team Zari wenyewe wanaaminia.
Hayumbishwi. Zari akili ipo.
Timu Hamisa wenyewe wanaaminia.
Hamisa ni kiboko. Lakini Hamisa kachelewa sana ku move on. Unajua hadi Tanasha kusimama, nani hadi Mange Kimambi kusimama kati ya kusema kwamba wewe achana nao kabisa. Yaani wewe fanya mambo yako. Ama anza kumshauri.
Alafu nadhani kuanzia pale Hamisa ndo kimya.
Alikaa kimya kabisa, alijiweka mbali. Akasema kwamba akizingua Mama Dangote ukikutana naye mpata vichwa afu pita hivi. Kwa sababu anataka kuzoea sana. Kwa hiyo toka hicho kipindi unaona Pesa Shobo Alipunguza akasema sasa la kweli na mimi huwa nasikiza sikiza mara kwa mara, akaanza kutoa, akaona, akasema kwamba sasa hapo of course ni point.
Hata zile nyimbo za Wasafi ambazo alikuwa anaposti kila siku, nyimbo za Zuchu alikuwa anasikiliza.
Kila siku nitakuja kuonekana mtu wa ovyo.
Watu wakamwambia unasikiliza nyimbo za Wasafi, wewe watagawa kusapoti, umetoa wimbo wako unaenda wenyewe, wenyewe watawasapoti wakati wewe ndago unacheza kila siku.
Kitu chochote.
Akasema basi sawa, nimewasikia.
Nimewaelewa. Kwa maana acha. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anahisi one day mimi nitakuja tu labda sawa na Diamond.
Ile ukiwa star, kumbe ndugu zako anaweza kuwa ni watu wa Instagram.
Yeah, watu sometimes unajua sio kama kila kitu unachosikia ukipuuze, kwa sababu kila mtu anapokuambia kitu fulani anamaanisha. Ndio maana unaambiwa posti, wakiposti hata Instagram anakuwa anapitia posti, anaangalia comment za watu, huyu akasema hivi, huyu akasema hivi, akasema hivi, okay, nimeelewa. Kwa hiyo kuna kitu unachukua unajifunza. Unajua kila siku ujifunza huwa kuishi. Kwa hiyo unapopost kitu ukasikia kuna ushauri fulani hivi, ukaambia fanye kile hiki, kifanyie kazi, kwa sababu dawa, unaambiwa dawa kila kitu nini waga ziko kwa binadamu. Kwa hiyo unaweza kupa ushauri kwamba Hamisa hivi fanye hiki na hiki. Hamisa sivyo shagatulia na shoba alipunguza kweli, akaacha kabisa kuwafuatia mambo akina Mama Dangote, si imeenda ikarudi. Yupo busy na mishe zake na Mungu ana bless. Unaona mtu anaishi yani na vitu vyake vinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo heshima itarudi pale pale.
Huyu hapo baada ya kusema hivyo anasema kwamba Diamond hataki kwamba Diamond hataki yeyote kati ya maex yake aweze kumove on. Anachezea kwamba amemchezea bi mkubwa akaachana naye. Anasema najua amejaribu kwa T many times, anasema lakini hajaweza kuwini. So saa hii anajaribu kwa Wema, next time tena atahamia kwa Hamisa, mara suti, mara watoto, mara sijui nini. Anasema this guy ni balaa.
Kwa maana yake alijaribu kwa mama mkubwa, mke mkubwa akawini, akatiki.
Bi mkubwa.
Akaja kwa T akachomoa, amerudi kwa Wema naye amshawishi ili aweze kurudi kwenye ngome yake. Sasa baada ya hapo atarudi kwa Hamisa Mobetto, atamwambia nishonee suti basi, nishonee suti, alafu mtoto mwambie umlete hapa, shinda hapa hata wiki nzima, utamwijia kesho kutwa, utamwijia. Alafu anakuja kupigia, anakupigia simu hata saa 2 usiku, anamwambia Hamisa njoo uchukue mtoto, nataka kesho asubuhi nimepata dharura, nataka niende China. Kuja usiku pa sasa, usiku huu tusiajenge tu Hamisa. Kwa hiyo ni mbinu za papa.
Tulale tu, mimi sitakugusa, tulale tu.
Chumba kipo cha wageni, utalala na mtoto wako ukitaka.
Ile ghorofa ile kubwa.
Mimi kwanza alafu muda wote naweza nikaondoka kuanzia sasa hivi yani. Kaa tu. Alafu usiku anaanza kulilia mlangoni. Kweli Hamisa ulifanya hivyo Hamisa? Mwisho Hamisa anafungua mlango kwa huruma tu zile, anasema ngoja nimfungulie huyu kijana.
Anasema T alishawaachia mabakisho.
Hana time tena. No time.
Mi alafu hii hapa nilikuwa sijaona kwamba Diamond hataki mtu yoyote kati ya maex wake aweze kumove on. Amechezea bi mkubwa akaachana na Dark Stallion.
Okay. Kwamba amemshawishi mpaka akaachana naye. Haya, sisi hatujui, wewe ndio unayejua.